Sheria kuhusu watoto imemfafanua mtoto kuwa mtu aliye na umri wa chini ya miaka 18. Na japo katiba haijabaini umri wa mtoto,
You be treated as an adult ukiwa miaka 18. Ndio unapewa kipande, ndio unaweza piga kura, ndio unaweza fungua bank account, ununue shamba na jina yako, kila kitu.
Lakini suala la umri wa mtoto limezua tumbo joto kutokana na pendekezo la mabadiliko kwenye sheria inayohusu hatia za ubakaji na kunajisi, ambapo kamati maalum iliyohusisha wadau kwenye Baraza la Kitaifa kuhusu Haki inapendekeza kuwa umri wa mtoto kuweza kuhiari kushiriki tendo la ndoa upunguzwe kutoka miaka 18 hadi 16.
Takana mtu kama amefika 18 ama above 18, hapo ndiye anaweza kuwa anajua maisha.
Mi naona ni mbaya, sababu mtoto atakuwa amemaliza masomo na atakuwa amezoea matabia za watu wakubwa.
Unakusudia kutatua changamoto inayotokana na wakati ambapo watoto wawili wanashiriki ngono na adhabu inatolewa kwa mtoto wa kiume pekee.
Ule jaji atakalia hiyo kesi apewe kwa sheria, ndani ya sheria ile tunasema discretion, aweze kupeana sentence ambayo si ile iko prescribed, ile ni maximum ya 15 years, minimum ya 15 years ama maximum ya life. Ndio hao watoto wa kiume wetu wasikuwe ndio victims wa hii sheria.
Adhabu inayopendekezwa kwenye sheria kuhusu ubakaji ni kwa mtu yoyote yule anayefanya mapenzi na mtoto aliye na chini ya miaka 11 afungwe maisha, aliye na miaka 12 hadi 15 afungwe gerezani miaka 20 na aliye na miaka 16 hadi 18 afungwe miaka 15.
Hatukusema ati huyu mtoto anaweza kubali kukua kufanya tendo la ndoa, hapana.
Pendekezo lilikuwa kwa mbali na adhabu ya kifungo, watoto wa kiume wapewe adhabu mbadala. Sheria hiyo inakusudia kutoa mapendekezo ya adhabu za kisheria kwa walio na chini ya umri wa miaka 21. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.